Beba ubingwa Golden Nifu. Nimefanya sherehe babu kubwa mpaka ulimwengu mzima ulijua kabisa Tanzania imegeuka kuwa New York City. Sasa unataka niendelee kumgaragaza na wakati nakutana na Mtibwa tayari nina kombe langu mimi ambalo limetengenezwa Old Trafford pale. Kwa kipindi hicho bado nilikuwa na pointi 5 ambao hazina hata kazi. Kwa siku ya leo unataka nimpige Mtibwa ngapi ili nionekane kama ni bingwa? Sababu mpaka nakuja kucheza kwanza naenda kucheza na Mbeya City kule, bado nilikuwa tayari nimeshakuwa bingwa, na kuja kucheza na Mtibwa mimi ni bingwa. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba nimetangaza ubingwa bado karibu mechi 4. Sasa ulitaka nimgaragaze Mtibwa goli 4 jamani? Yaani mimi niumize miguu na kati ubingwa ninao, pointi za kumwaga mimi ninazo. Ulitaka nimuonee mtoto wa watu, nimkunyuge goli 4 ashindwe kwenda kwake Morogoro? Kwa sababu unaona ni jinsi gani kwamba nimemshindilia goli moja. Kama unavyojua shamba la miwa likishakauka ukitia kiberiti shamba zima limeungua. Kwa unapoona Mtibwa katika ligi kuu pale Morogoro msimu ujao, sijui wanaocheza kina Masau Bwire huko, anaomba kudula za kina Masau Bwire huko ametokaje tokaje, lakini kwa hiki kiberiti nilichomtia kwenye shamba la miwa, mimi na wasiwasi miwa ile itakuwa yote tena. Kama unavyoona kimiwa chenyewe hapa kilikuwa kimeota, kimekuwa chembamba, kina afya. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi niko vizuri. Timu zote ambazo zinakutana na Yanga zimeota joto la jiwe, na kuambia aliyetoka salama salimina ni nani? Simbilisi mwenyewe unaona kafa, Zamu kafa, Mtibwa mwenyewe kafa. Kwanza alianza kufa pale pale nyumbani kwake, leo tena amekufa tena. Kwa sielewi kama msimu ujao kama Yanga atateremka pale Morogoro, kama sisi tutakuwa tunapita tunaelekea Mbeya huko. Kwa hiyo Mtibwa sasa hivi anaenda kucheza mabonde kuinama huko, nimekwambia, nilimweleza lazima kwenye unavyokutana na kwenye ligi kuu unakuta kutana na watu, jipange. Msimu uliopita hivyo hivyo chupu chupu, aliponea chupu chupu. Msimu huu ndio labda atajirekebisha, karudia yale. Sasa hivi pale alipo sijui kama msimu ujao tutamuona. Sidhani vipaji kama kina Job kina Msheli jamaa tutavipata wapi?
Sawa.
Pale Mtibwa alikuwa na pale Mtibwa alikuwa na
Mzee Utopolo, twende hapo hapo katika msimu ujao sasa ambao unakuja na sajili ambazo mnafanya tunaziona, mnatishia amani. Mnamaliza msimu mkiwa na pointi zenu 74. Itoshe kusema kwamba nyie mnajiqualify na pointi zenu 74. Watu wanamaliza msimu wakiwa na pointi 80, pointi 98, kwa nini 74 kwa Young Africans?
Kwanza sasa hivi hatusajili kwa ajili ya ligi kuu. Sasa hivi tunasajili maana tumechukua makombe ya ligi kuu mpaka sasa hivi tunaona yanatutia kichefuchefu. Kwa sasa hivi tunasajili wachezaji twende tukabebe klabu bingwa. Kama unavyoona ligi kuu tu unaona gari tulokuja nayo ina lotion mbili. Unaona bana? Gari lenyewe lobeba inaitwa Golden Tenifu, kombe lenyewe Golden Tenifu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba jinsi tuloifanya New York City Tanzania siku ya Jumapili. Sasa piga mahesabu kama ligi kuu yenyewe hii ya Golden Tenifu tumeweza kufanya Tanzania imekuwa kama New York City. Sasa piga tukibeba klabu bingwa itakuwaje? Piga mahesabu mwenyewe. Kwa sababu ninavyokuambia kwamba tulifanya New York City. Haya sio maneno yangu. Alipiga simu jamaa mmoja, rais mmoja wa Urusi anaitwa Putin. Aliweza, maana matangazo alikuwa anarushwa mbashara moja kwa moja kutoka BBC, alikuwa anaenda moja kwa moja. Putin mwenyewe akawa anabaki anashangaa, hii ni New York City, unaona? Kumbe Tanzania. Ikabidi mpongeze rais wa Marekani kwamba bwana, tunaona hapo kwako Marekani kuna jambo hapo, vipi bwana? Maana Marekani ilikuwa haionekani, kumbe ni Tanzania hiyo. Rais wa Marekani akamjibu akamwambia hii sio New York City bwana, ni Tanzania kwa Mama Samia. Akamwambia sasa nitampataje huyo Mama Samia nimuulize mbona Tanzania ionekane wanaonekana watu tu. Ikabidi aingia kwenye mtandao wa www.tanzania.tanzania Tanzania www. Ikabidi ampate Mama Samia, akampigia Mama Samia, akamwambia Mama Samia, tunaona hapo Tanzania imekuwa New York City, vipi bwana? Akamwambia bwana, mimi sasa hivi nipo Kahama na ile kinaendelea na mambo yangu ya kiserikali. Haya mambo ongea na Engineer Hersi, hao ndio GSM ndio waliofanya mambo hayo. Ikabidi awasiliane na kampuni ya GSM, akampata Engineer Hersi akamwambia, eh bwana, kabla sijaendelea yote, mimi nikiwa kama rais wa Urusi Putin, akaongea Kiingereza, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Haya, thank you, thank you bwana. Nyie ndio mabingwa sasa msimu huu 21 22.
Yeah.
Vipi katika kiatu kile cha mfungaji bora? George Mpole huko katupia, yeye ndo akiwa kinara. Huku Fiston Kalala Mayele bwana, hali kidogo kama ikiwa tete. Kulikoni hapa?
Kwanza bwana, mimi kuna kitu kimoja jua. Unajua siku zote yule Simbilisi tulimkaba kila mama. Tulimkaba kwenye mbavu, kwenye pua, kwenye macho, tukamziba masikioni. Kwa hiyo sasa tukaona bora burudike burudika sasa hivi kwa kina Mpole, kwa sababu unapiga mahesabu jinsi tulivyokuwa tumemkaba, tungeamua kubeba na kiatu. Jamani, Simbilisi angeongelea wapi? Kwa lazima sasa hivi ubingwa wa kiatu au Kombe la Simba ni Mpole. Hata Simba wenyewe sasa hivi kuwauliza bwana, ubingwa wenu utasikia George Mpole. Unaona sasa, mimi nashangilia ubingwa, yeye anashangilia kwa Mpole. Unaona jinsi gani hata wao wenyewe timu yao wenyewe wanashindwa kuifuatilia, na ndio maana hata tulipofanya yale mapokezi pale pale airport wameshindwa kuifuatilia timu yao kule Mbeya kule, watakuwa wanatushangaza mwisho wa siku wamekufa. Wanashindwa kufuatilia timu yao inacheza na Mbeya City na Mbeya Kwanza leo kule. Eh bwana, wapo kwa George Mpole, yani ubingwa kombe la Simba bwana, George Mpole ndio habari ya Simba sasa. Ukiwauliza ligi kuu utasikia bwana makosa Mayele kakosa kiatu. Vipi bwana, ubingwa mtachukua au hamchukui, mnaenda kushiriki wapi? Kama unavyoona sasa hivi mimi nimemaliza mechi yangu hii, unaona magari yote sasa hivi yanaelekea Arusha, tuna shughuli huko. Kwa wanaume sisi kina Adamu naelekea zetu Arusha, kuna mwali mwingine anarudiwa tena Jumapili. Kipindi hicho huyu Mariamu huyu anarudi nyumbani sasa, anaamua kuandaa vitunguu, pilau, ubwabwa. Kwa tukitoka na kombe kule Jumapili tutakuta huyu Mariamu bibi Hadija huyu atakashashaandaa pilau, maini. Kwa unaona jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri, wale wataendelea kupiga mapilau. Na siku itakuwa limepona chupu chupu, maana juzi limekalia kidude na bada jela huko huko Mbeya. Unaona sasa.
Bwana, mimi hapa mzee Utopolo, mimi hapa nimeona bango ambalo limenivutia. Karibu BM3, asante GSM, Taifa Gas na nini, wakitoka Songea tunawapokea, wakitoka Songea mnawapokea, kina nani kutoka Songea mnawapokea?
Mimi nilikuwa nasema wale ambao wamewale wakina Simba, mimi nikajua leo wakitoka kule Songea watapokelewa. Sijajua niwaulize mashabiki wa Simba, sijua watawapokea. Maana sisi tulitoka Mbeya tukaenda tukawapokea. Lakini wao hao wataenda kupokelewa. Na sijui watarudi na nini, wanaweza wakarudi na maparachichi au na maji, maana siku hizi Simba siku hizi amekuwa garasa sana. Yaani sawa sawa na marage ya Mbeya.
Okay. Kwa hiyo hivi